Mbili, ukague maisha yako ya kiroho, wokovu wako.
Ndio.
Ukiingia kwenye frequency zako, tuanze kukuwekea namna ya kunani ya kukuwekea nini zile darubini na binokola.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, hizi frequency ziko ndani ya kila mtu.
Mtu. Ndio.
Unakaa unajitathmini, unajikagua mwenyewe, unajifanyia research ndani yako, alafu unapokuwa unajikagua, kuna saa Roho wa Mungu mwenyewe anakuja na kuambia, mwanangu, hapa kumekatika, unataka kuunganisha tena nyaya upya.
Mm. Mm. Yes. Up.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amina. Yes. Amen.
Unapojikagua kuna maana Roho Mungu mwenyewe anakuja na kuambia, mwanangu, hapa breki ilikuwa imeharibika, sasa inatakiwa ifanyiwe matengenezo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukishajielewa vizuri, unatakiwa pia ujue na ufanye nini ili uondoe breki alafu utengeneze breki.
Amina. Amina. Ndio.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amina.
Halo, halo.
Amen.
Sasa tunatafuta namna ya kupindua haya majeshi ya pepo.
Amen. Kipepo.
Sasa wewe mbwana, nikuulize swali.
Ndio.
Haya mapepo yanajua kumwabudu Mungu wao Lusifa vizuri na ni maaminifu kweli.
Ndio. Kabisa. Sana.
Halo.
Amen.
Alafu yakiingia kwenye ibada, wewe hayafanyi kosa.
Ndio. Kabisa.
Sasa wakati mwingine hata mtu anaweza akaingia kanisani akaja alivyokuja akaondoka kama alivyokuja, kwa sababu anapokuwa mbele za Mungu yeye anamuona mtu kama mimi hapa sasa, ananichukulia kama mimi sasa, anamuona mtu kama mzee hapo, anamchukulia kama mzee pale, anamuona mtu kama James, anamchukulia kama James.
Ndio. Kuja. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kumbe nisije nikwambie, wakati mwingine huwa Mungu anashuka kupitia wanadamu ambao ni sisi.
Mm. Yes.
Kuna saa Mungu anauvaa mwili wangu kwa ajili yako.
Yes.
Sasa wakati huo wewe unakuwa huna macho ya kumwona Mungu, unamwona tu binadamu aliyesimama mbele yako.
Amina. Ndio.
Na ndio maana tunataka kufanya mabadiliko makubwa ili tuweze kupindua hizi roho.
Amina. Yes.
Yenyewe yanapokuwa yanafanya ibada, atokee tu ni mtu ni anaabudiwa kama Mungu.
Mm.
Lakini sisi kama kanisa la Mungu ambao tuna zana za ukweli, sio za kupapasa, ndio tunafanya vitu vice versa, yani kichwa juu miguu chini.
Yes. Za ukweli. Chini. Ovyo ovyo.
Nakubariki asubuhi ya leo, Bwana akupe macho kwa jina la Yesu.
Amina.
Usitazame kibinadamu, utazame kiroho katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nasema utazame kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakapofika hii level ya kuona mambo kiroho, na kuambia hiyo ni hatua ya kwanza ya kupindua majeshi ya pepo wabaya katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amen.
Halo.
Amen.
Punga basi kidogo nione kama tuko pamoja eh? Jipigie makofi na vigelegele. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa eh? Yeye anasema leo nikitoka hapa na kwenda kufanya mambo mazito nyumbani.
Mm.
Yupo kweli hapa? Nione mikono basi kidogo kama hapa. Sana. Mungu akubariki. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ya kwanza, ya pili, huyu mtu ili aweze kupindua pindua haya majeshi ya kipepo, huyu mtu anahitaji kwanza ajikite kwenye neno kikweli kweli.
Amen.
Atakapojikita kwenye neno kikweli kweli, huyu mtu sasa, shetani anaogopa neno.
Ndio. Yes.
Yesu alimjibu shetani hivi, imeandikwa zaidi ya mara 4.
Ndio.
Wakati shetani anapokutokea wewe unamjibuje kama sio machozi?
Mm-hmm.
Hatua ya kumshinda Ibilisi ya pili ni neno. Sema amina.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Neno ni nani?
Ni Mungu.
Neno ni Mungu muumbaji, ambaye huyo amemuumba mpaka Lusifa mwenyewe.
Yes. Ndio.
Sasa itashangaza kama umebeba neno ndani yako, alafu jamaa anapokuja anashangaa yule aliyemuumba ametulia ndani yako.
Mm. Mm. Yes.
Na kumbuka alijaribu kumtandika akashindwa vibaya, anamkuta ndani yako, hivi atakusogelea kweli?
Eh? Mm. Ndio. Ndio.
Sio rahisi katika jina la Yesu.
Hapana.
Kwa hiyo jifunze kutembea na neno, ikiwezekana kula neno asubuhi, kula neno mchana, kula neno usiku.
Amen. Amen. Ndio.
Hakikisha unatembea na mstari hata mmoja katika kichwa chako kila siku,
Ndio. Ndio.
Kuna maneno yanayosema usiogope 300 na ngapi sijui na 60 na kitu kama sijakosea.
Eh. Ndio.
Yaani usiogope, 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 usiogope.
Mm. Ndio.
Wakati hatari inakuja, huko mstari ambao unasimama unakukoki, unakuambia usiogope.
Yes. Yeah.
Wakati waganga wanakuja, huko mstari unasema usiogope.
Ndio. Ndio. Mm.
Wakati vita inakuja, huko mstari unasema usiogope.
Amina. Ndio. Yes. Usiogope. Amina.
Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Hata kama madaktari wanaweza kukwambia wewe hautaishi, utakufa, kuna mstari unasema usiogope.
Ndio. Ndio. Amina.
Yasiyowezekana hapa duniani kwa Mungu yote inawezekana.
Amina. Yes.
Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yote inawezekana.
Ndio. Amina.
Waliokata tamaa wote wanatiwa nguvu.
Ndio.
Yakobo anaambiwaje?
Amina.
Ile Isaya 43 anasema usiogope ewe Yakobo, upitapo katika moto nitakuwa pamoja na wewe, upitapo katika maji mengi, yani maji yamekufunika, mimi nitakuwa na wewe.
Yes. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Hebu sema fire, sema fire, sema leo napindua, leo napindua, leo napindua.
Fire! Fire! Napindua. Pindua.
Ya.
Pindua.
Najua hata ulimwengu wa kiroho tayari unaanza kufanya kazi automatically moja kwa moja.
Yes. Yes.
Halo, halo, halo.
Amen. Amina. Amen.
Sasa neno, hebu sema neno,
Neno. Neno.
hebu sema tena neno, neno.
Neno.
Hata Yesu alipofuka aliwaambia wanafunzi, msiende kwanza wapi?
Neno. Mm. Mm. Mjini.
Mjini, kaeni wapi?
Mm. Humu ndani.
Alafu mfanyweje?
Mvikwe uwezo.
Alipokuja akakaa nao siku ngapi?
40.
Akiwafundisha nini?
Neno.
Neno. Hebu sema neno, sema kwa sauti neno, sema kwa sauti neno.
Neno. Neno.
Manake Yesu mwenyewe ametambua umuhimu wa watoto wake, wanafunzi wake kutembea na neno.
Neno. Ndio. Mm. Amina.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana mimi hapa walionifuatilia toka huko sinaga kauli za uoga hata siku moja.
Amina.
Jana James amebahatika kukutana na mdhamini wangu wa ndoa ambaye tumepotezea takriban miaka 5 hivi au 4.
Mm.
Alipoteza simu, kwa hiyo simu akabadilisha. Sasa jana tumeenda sehemu, tuna semina ya viongozi, kumbe wamemwalika, mimi nilikuwa sijui. Bwana kanisani kwetu tuna semina ya viongozi leo, kwa hiyo tafadhali hebu njoo usikilize masomo ya viongozi. Kwa anapokuja sasa anakutana ni kijana wake sasa aliyemdhamini kwenye ndoa, yeye anabaki anashangaa. Alafu sasa alipofika na mimi nikasema yes, sasa huyu ananijua vizuri kuliko nyinyi.
Mm.
Alafu amekuta nawapa historia ambayo yeye mwenyewe anaifahamu. Nikamwambia huyu hapa ndio anaijua hiyo historia vizuri. Jana pia nimekuja naye hapa, alimwambia John, sema huyu alikuwa akisema vitu fulani fulani, alikuwa akisema na wakati wewe unasema alafu ufanani na unachosema.
Mm. Sema.
Sasa wewe ni Daudi, anasema kumua Goliati wapi na wapi? Haka kajamaa kenyewe kana sura moja kimwili, kuchunga nini? Kondoo.
Kondoo.
Sasa huyu jamaa toka akiwa mtoto sasa ni jitu la mzee, alafu ni komando lizuri, lina majeshi ya kutosha, lina silaha za kutosha.
Mm. Mm. Mm.
Alafu wewe Daudi katoto kadogo, alafu una sura moja tu ya kuchunga kondoo, ni mtu wa kondoo, ni mchungaji chungaji tu.
Mm. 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 Mm.
Unawezaje kuwa hili jitu kubwa namna hii? Mwambie wenzako hata kama ni jitu kubwa hainizuii kuliua.
Hata kama ni jitu kubwa, hainizuii kuliua.
Hata kama ni jitu kubwa hainizuii kulisemea.
Hata kama ni jitu kubwa, hainizuii kulisemea.
Nitalitandika tu, nitalitandika tu.
Nitalitandika tu, nitalitandika tu.
Sasa si unamwona mwenzako, nitalitandika, nitalitandika. Yaani mfano watu sasa mmeingia uwanjani sasa, nataka kuanza kuzipiga, unashangaa mwenzako anakuzibua kofi chini huko chini, alafu kwa dharau anakuja tena kwa nini?
Anakuinua.
Anakuinua, alafu unajipanga tena, anakupa tu nafasi angalau na wewe umtandike moja, alafu naipeleka tu namna hiyo, takuua.
Mm.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ufalme wa Kuwa watu waliolegea legea, wakati mwingine uwe kama Yakobo, pamoja na kwamba jina lake liko katika utata fulani, lakini alipojua hii ni fursa ya kukutana na Mungu wangu, alipojua ni malaika, alafu ndani ya malaika kuna jina la Mungu, akasema hapa lazima kieleweke, hata kama sijawahi kuzipiga leo nitazipiga.
Ndio. Amina. Ndio. Ah. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema wakakaa uwanjani, jamaa akatenguliwa kwanza mguu wa kwanza, akasema potelea kote, tengua na wa pili, tengua mikono yote, tengua kichwa, hapa sikuachi mpaka kiele.
Amina. Yes. Ndio. Mm. Tika chini. Tia chini. Ndio. Ndio. Eh. Weka
Aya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 . Wewe kaa ili mambo ya mbinguni yajitokee yenyewe, sahau.
kabisa.
Nilikwambia hapo nyuma, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nini?
Wenye nguvu.
Wenye nguvu, sio waliochoka.
Ndio.
Anaongea kachoka, anapiga magongo kachoka, anasifu kachoka, miguu inauma kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Ndio. Mm. Ndio.
Yaani mtu anauma mpaka nywele, anauma mpaka kucha, anauma tumbo, mgongo, anauma miguu.
Ndio. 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 Amelegea.
Hata kama unauma miguu, sema kwa kinywa chako, wenda huwezi kunyanyuka, hauwezi kutembea, lakini maandiko nasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
Yes. Ndio. Amina. Ndio. Ayaya. Asiseme. Ni hodari.
Mwili hauwezi, kinywa kinaweza sema.
Amina. Yes.
Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Hebu sema fire, fire, fire.
Amina.
Sema fire.
Fire, fire, fire.
Sasa nitoke hapo,
Ndio.
hatua ya ngapi?
Ya mwisho, ya tatu. Ya tatu.
Ya tatu.
Mm.
Lazima ajue. Ya kwanza nguvu za Roho Mtakatifu, ya pili neno, ya tatu kutumia jeshi.
Mm. Neno. Ndio. Amina. Hapo.
Kwa nini tunatumia jeshi?
Yes.
Kitabu cha 103 tulisoma nadhani mstari wa 12.
Mm.
103 mstari wa 12. Mistari hii sikuwa na kichwani. Unaona wewe? 103:12 nadhani kama sijakosea.
Zaburi 103 mstari wa 12. Kwa tofauti.
Papotea. Naomba nikuletee first. Zaburi 103. Sababu yako masomo ya imani.
Ndio.
Hivi umeperform vizuri?
Hapo.